Gachagua is speaking out of his mind or out of the government mind. According to my opinion, constitutionally, Gachagua is speaking from the mind of the government. Sasa hizi vitu zote anaongea Ruto ako aware. Ni ile Ruto ameona Gachagua ni mjinga zaidi. Sasa ile kitu ameona anaweza fanya, akikana Gachagua, Gachagua aenda useme hivi na hivi na hivi. Ikifika pale hayuko, yeye ameenda, jina ya Gachagua ndio imebaki. Sasa Gachagua, endelea kuwa mjinga, ufanye hivyo for good. Number two, nikiingia history ya stima, I can say that within the government, all these people who are being taken out, it is not supposed to be so. Number one, the first person who was supposed to be chased out is Bwana William Ruto. Because there must be a point of stealing where you are stealing millions of money. That is why the stima, wakati stima ilienda off, all the CCTV in the whole nation were off. Hatujui ni nini ulipanga na serikali yako kufanya. Meaning you stole millions of money ama mlitaka kupotea na mtu. Hatuogopi potea na hata mimi potea tu na mimi. I will still come back. Number three, in all this scene that we are seeing, another person that is supposed to resign and leave the politics of Kenya is Ndindi Nyoro. Tangu Ndindi Nyoro achukue hii kitu ya Kenya Power, this is the third time stima inapotea within one year. Because I remember in 3 months, stima ilipotea for 24 hours. I think you can all be a me witness. Tangu Ndindi Nyoro achukue hii kitu, bei ya stima imepanda zaidi, niko nayo. Bei ya stima imepanda juu zaidi, na kila wakati wamezoea, wakisikia bunge la wananchi Jacaranda kuna issue, wanaleta mapolisi vile wamejaza pale juu saa hizi, wanasema kuna issue inafaa ifanyike. Hatuogopi. Hey, I'm direct to murder. Number three, if I still continue direct to the point, everything that happens in this Republic of Kenya happens through the President of the Republic, not through any other person. Sasa, ukiona saizi, I'm hearing some people saying that Ruto is speaking out of his mind. Nilisikia bungeni juzi wakati CS Sports alikuwa pale, huyu Kimani Ichung'wah akisema that the CS are giving Ruto burden by telling him to launch whatever thing that is not there. I'm true to say, when Ruto went to Kericho, Ruto launched a six-story building flat, a hospital that was constructed 5 years ago, that is launching that has been constructed. How foolish is this?
How?
Number two, when Ruto went to Mount Kenya, Ruto launched dams, dams that were constructed 2 years ago by His Honorable Uhuru Muigai Kenyatta. Is going there to launch that yeye ndo ametengeneza. Ujinga ama si ujinga? Hiyo ni ujinga zaidi, na tunaambia Ruto, it is not this, yes, it is you. Act like Magufuli, act like Nelson Mandela, act like Baba Raila Amolo Odinga. Asante.